Na wao wanahofia sana. CCM wanafanya kazi usiku na mchana, si mnaona na vidaftari huko? Unafikiri wale ni wajinga? Hapana, wameenda mpaka nyumba 10. Wakifika kwenye nyumba 10 wakiona CCM wako wanne, wanaambia jamani, lazima mfike 7 na kuendelea. Wanarudi tena. Sisi hizo takwimu tunazo. Sasa tunategemea kushinda wapi? Niombe sana tena, niombe, mimi na uchungu mkubwa sana na hawa watu. Tukafanye kazi kwenye vitongoji vyetu na hadi nyumba 10. Sawa. Hamasa nakupa tax. Na wewe usipoweka hamasa kwa kila kitongoji, naomba unyoshe maelezo. Naomba ufanye nini? Unyoshe maelezo. Safari hii ni vita ndugu zangu, tena vita kali kuliko hata Magufuli tukiingia hapo. Hawa CCM ni wahuni, mnanielewa? Na serikali yao ni wahuni na wamejipanga. Niwaambie story moja. Samia alipokuwa anamwapisha waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, mkwe wake kabisa aliyeoa mtoto wake, sawa, alimwambia nini? Na kuteua wewe kwenda TAMISEMI kuwa waziri, na ukijua wazi 2024 ni uchaguzi wa serikali za ukafanye fiongo. Hiyo statement mnaielewa? Sijui kama mnaielewa nyie. Kwa hiyo tujipange. Tujipange vizuri. Na yeye anasema, Rais Samia anasema, ukinikuna vizuri nitakupulizia. Hatutakubaliana na hii. Na mimi nimejipanga. Nitahakikisha natembea kila kata, majimbo yote ya mkoa huu, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii bila utani, bila geresha. Jimbo hili 2020 Simtowe. Mchungaji Simtowe, si ndio? Mimi hata kama atatia nia sitakubaliana naye. Nazungumza wazi kuanzia leo. Alikuja hapa na fomu akasema zimepotea. Nikatafuta fomu zingine zikaletwa chini ya hamasa, wakasema eti waliomdhamini sio wana Chadema. Hivi inawezekana kweli? He was serious with that?
No.
Tafadhali sana. Hatuchezeani hapa. Mpaka watu wakasema Ikuo ameuza jimbo. Mlisikia? Mimi siwezi kuuza jimbo kwa akili yangu niliyopewa na Mungu. Sawa? Hatuwezi kwenda namna hii. Hawa wagombea ni koli koli. Fomu atakuwa anakaa nayo hamasa wa jimbo na katibu. Hata kupeleka wanashika wao, hashiki mgombea. Na inahakikiwa kabisa kwamba hii fomu iko sahihi. Mnanielewa? Na vivyo hivyo hata kwenye serikali za mitaa. Ninaomba hamasa, na nimewaapisha mimi mwenyewe mbele ya K2 wa taifa kwamba mtakuwa watii na kulinda chama chetu. Nilimwapisha huyu. Mnanielewa? Na tunaendelea kuwachunguza. Safari hatuna mapambo mapambo, hapana. Hapana. Mnanielewa ndugu zangu? Sina nia ya kuwachelewesha, lakini nina nia ya kuwekana sawa. Sawa ndugu zangu? Sawa. Mimi mwenzenu napambana mkoani. Hivyo mna habari mkuu wa mkoa nilimfukuzisha kazi? Nilimfukuzisha kazi. Nilimwambia unanichezea mimi wewe au hunifahamu? Mimi nilikuwa afisa mpango wa mkoa. Cheo chako cha ukuu wa mkoa ni cha chini sana. Niko level nyingine. Akasema niweke ndani. Nikasema okay. Kaniweke ndani.
OCD RPC anasema tutakuwekeje? Nikasema weka ndani, mtafukuzwa kazi na mkuu wa mkoa mwe huyu. Kesho yake nilipotoka nilimshughulikia na kumpeleka mahakama mkuu kama Joseph Mkirikiti. Na nikaandika barua kwa waziri wake wa utawala na sheria juu ya matumizi madaraka ya mkuu wa mkoa. Tena jirani yangu. Mimi ni mwenyekiti pekee ninayelindwa na polisi Tanzania nzima. Hakuna mwingine. Niko jirani. Polisi lazima kae kwenye geti langu, hana shida. Anamlinda mkuu wa mkoa kule. Ninawaambia, niko serious na haya mambo. Alipofukuzwa kazi akaona kesi ya kutoka Dar es Salaam aje kusikiliza kesi yake mahakama kuu ni ngumu. Ashuke Katumba apande bajaji. Akaja na wazee wawili. Akasema mzee, nimetubu. Wale wazee akasema mtu unayeomba msamaha mpe. Nikamwita mzee Nkoswe. Nikamwambia huyu anaomba msamaha, tufanye nini? Akasema msamehe. Na mimi nilimwambia na kuzidi elimu wewe, na kuzidi kipato, na kuzidi na umri, tuheshimiane. Enenda usitende dhambi tena. Hii ndio ujasiri ambao unatakiwa ufanyike. Na saizi yuko mtoto wa Nyerere pale. Ana adabu kubwa sana. Kuna wakati anasema mzee, twende kwa Jego tukamwagilie mioyo. Nasema okay, haina shida. Si ndio? Inasema bana tuheshimiane. Hivi vyeo mnaopata kwa kupiga debe CCM alafu nakuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, alafu najifanya mkubwa kuliko sisi, haiwezekani. Msiogope, jengeni ujasiri. Mimi mwenyekiti wenu wa mkoa niko kwa ajili yenu. Nimetoa wangapi magerezani? Nimetoa mangapi mahabusu? Sawa. Nikifika paka nani RPC anasema sasa wewe unanipigia simu au tuma watu bwana. Akasema hapana, tuende. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, fanyeni kazi. Mimi kamanda wenu mkuu wa mkoa nipo, nitawasaidia kabisa kabisa. Samazi mpo? Simuliona? Nyie ni baadhi tu, wengine mto Wisa, wengine wapi, wengine wote. Ni kazi yangu hiyo hiyo. Halafu muelewe kwamba nikiwatoa sio maana naishia hapo. Wanakuja RPC, mzee tusaidie mafuta kidogo. Na wapa lita 50, lita 100, lita ngapi? Where is my friend? Sawa, ndivyo tunavyoishi. Sawa, maana hao watu hamna. Mkuu wa mkoa bwana, naomba kwenye kikao. Mimi nisipohudhuria kikao cha RCC, watumishi wa mkoa hawana raha, kwa sababu ninavyoamenya mle ndani ni balaa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tukafanye kazi ya chama. Sawa dawa. Kutakuwa na maandamano yatafanyika kila mkoa. Nitaomba nyie viongozi wote mliochaguliwa kwenye kata wote, wilaya wote, kuhudhuria yale maandamano Sumbawanga mjini. Tukatishe mkoa wetu. Na mtalindwa na polisi. Sawa? Wale usizungumza kwamba kutakuwa ni mtalindwa na polisi. Na mimi nitakuwa mbele na mwenyekiti wa mkoa au mjumbe nani, mwenyekiti wa taifa au mjumbe yoyote wa kamati kuu atakayekuja kuwakilisha hayo maandamano akina Tundu Lissu na kadhalika. Si mnanielewa? Tutajitahidi kuleta viongozi wa mkoa, viongozi wa kanda na viongozi wa kitaifa katika jimbo hili, kwa sababu ni jimbo ambalo limeiva, liko vizuri. Tutajitahidi sana. Na viongozi wa juu wakija tunafanya hamasa hamasa kama tulivyokuja tukafanya mkutano hapa Matai, si ndio? Si mmeona watu wengi wame. Tunashukuru kwa kupoteza muda wenu, mali zenu kufika hapa. Niwatakie safari njema ya kurudi nyumbani. Mufike salama. Tupigiane simu kwamba tumefika salama, mwenyekiti wa mkoa. Sawa? Asanteni sana. Nirudishe sasa.
Samahani kwa majina.
Jina langu ninayoongea mbele yenu naitwa Ikuo Sadrick Malila, mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa, mfanyabiashara maarufu.
Msambazaji mkubwa wa pembejeo mkoa wa Rukwa. Sasa nyie unauza nyanya afu unaogopa. Unaogopa nini? Mimi ninayeuza pembejeo mkoa mzima wa Rukwa wananitegemea. Si mnaona? Juzi wamekuja taasisi ya Uyole. Mimi sasa naanza kuzalisha mbegu ya maharage mkoa mzima wa Rukwa na Songwe. Tawasambazia nyie. Sawa? Wananielewa? Na hata akifika naambia mimi ni Chadema. Wanasema haina shida. Nikasema mimi ni Chadema. Nchi hii ni mali yetu na mimi sio mkimbizi. Kuwa Chadema sio mkimbizi, sawa? Iweni wajasiri ndugu zangu. Iweni wajasiri tukafanye kazi ambayo tunatumwa na wananchi.